Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Ujambo na karibu kusikiliza taarifa ya habari ya Kiswahili toka Iyamba Letu DC. Msomaji wako ni Thompson Unjibata Ngalwa William, na kwanza ni muktasari wake. Wapiganaji 15 wa Maimai Yakutumba wa kikosi cha Toronto kutoka Bitobolo na Lweba wametoka maguguni na kujiripoti serikalini Ijumaa 13 Januari na kupokewa kwenye taasisi ya mpango wa kuwarejesha maisha ya kiraia wapiganaji wa zamani unaoitwa PDDRCS, taasisi ya serikali. MONUSCO inataraji kufunga rasmi ofisi zake za Bijombo tarehe 15 Januari baada ya kufunga kazi zake Bibokoboko na Kaholoholo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nayo mashirika ya kiraia ya Kivu Kusini na Kaskazini yatoa honyo kwa vikosi vya Afrika Mashariki vipatikanavyo Goma kwamba visipoanzisha mapigano dhidi ya waasi wa M23 ni maandamano na migomo baridi itakayowafukuza kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fundi wangu wa mitambo ni Kamba Mbili Tony, na kwenye uchunguzi na ukaguzi ni Pasta Mela. Karibu. Habari kamili. Bunduki sita na dhana zingine za kivita ndivyo vifaa walivyotoka navyo mwishoni mwa juma hili wapiganaji 15 wa Maimai Yakutumba waliokuwa wakiongozwa na Kamanda Toronto katika misitu ya vijiji vya Lweba na Bitobolo tarafani Fizi, wakikubali wito wa Rais Felix Tshisekedi wa kuyataka makundi yote yanayomiliki silaha kujiripoti serikalini na kusalimisha silaha zao. Ni jioni ya Ijumaa Januari tarehe 13 walipopokewa wapiganaji 15 hao, kati yao wakiwemo wanawake 4, wakubwa watatu na binti mmoja wa miaka 17. Baada ya kuhamasishwa, walifanya siku tatu njiani wakitokea porini hadi kufika katika mji wa Mboko, wakajisalimisha kwenye jeshi la taifa. Mikononi walikuwa na silaha aina ya Kalashnikova 4, Far Amerike 1 na Vova 1, huku wakiwa na risasi zingine za akiba. Kanali Jean-Pierre Wembo ni kamanda wa batalioni ya 222 ya matukio ya dharura yenye makao makuu yake mjini Mboko, anaeleza hapa alivyowapokea wapiganaji hao.
Ndio hawa wanatoka eneo ile ambayo mimi niko na contrôler eneo yangu, wanatoka bali comprendre que beko mu groupe armé ile banaita Yakutumba, mais sous commandement ya Mai Mai mwa banaita Toronto. Bari comprendre que banachoka, et puis surtout message ya président de la République que tous les Congolais bote ba se mobiliser pour que tufike ku mwatua ya kubute ennemi ula na envahir nchi yetu. Na wazia groupe inaelewa, na wale wanabakia na wazia watafata ile modèle watatoka. Mtoto kama anarudi nyumbani abaweze kumuchoma moto, fa umpokelea kumfanzia feti ni kitu ya muhimu.
Na vifaa gani wametoka navyo?
Wanatoka na vifaa ile wanaita maaka Kalashnikov, hii yetu ya Baskar iko sita, ine iko amboneta na mbili iko amoveta.
Na kuna wanawake ndani?
Ndio kuko weko wote 15, wanawake weko ine na wanaume weko 11.
Baada ya kutoka Mboko wameletwa na jeshi la taifa hadi mjini Uvira kwenye ofisi ya tawi ya taasisi ya serikali inayohusika na mpango wa upokonywaji wa silaha na kurejesha katika maisha ya kiraia wapiganaji wa zamani. Pembezoni mwa ziwa Tanganyika wamepokewa vema wapiganaji hao. Wakili Matabishi Rashidi Samuel, mkuu wa tawi ya taasisi PDDRCS, anazungumza.
Na mumeona nyinyi wenyewe, inakuwa siku tatu tangu wamekuja na wakafikia hapo Bitobolo, na leo komanda wa FARDC ameenda kuwadésarmer pale, na baada ya kuwadésarmer amewatia sasa na dokumenti zote na silaha ambazo wamekuja nazo na kuwaleta sasa kuja kuwaleta kwenye antenne ya programme ya PDDRCS hapa Uvira Fizi Mwenga. Yaani watu ambao mmewaona sio wengine, ni wale ambao walikuwa wanashikilia silaha kinyume na sheria, na wamesikia ile sauti ya rais wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ambayo inakamilishwa na mheshimiwa coordinateur national wa programme hii Mheshimiwa Tommy Tambwe, ambayo sisi antenne ya Uvira tunapeperusha huko kote, na ndio hawa ambao wamekuja. Mumeona nyinyi wenyewe kwamba jeshi kubwa ambalo limekuja linawaaccompagner na tayari Na wamewaleta hapa. Sisi tulikuwa hapa na bureau de ya secteur opérationnel Sokola D, ndio vile tumewapokea hapa. Ni watu ambao wanatoka Maguguni.
Na inasemekana kwamba nyinyi mmeanza kujitengenezea watu wasio halali, wasio wa maguguni, mnaenda mnahamasisha hata mabinamu, watoto wa shangazi, wa mjomba, mnawaleta ili mradi uendelee mbele, maisha yasonge mbele. Unasemaje?
Baba, ni hapo tunasema hiyo maneno hayo sio maneno ya watu wengine, ni maneno ya watu ambao hawataki amani irejee ndani ya nchi. Hiyo ni maneno ya watu ambao hawana heshima hata kwa mpango wa serikali, mpango wa rais. Rais ametoa mpango na mpango unafanya kazi. Sasa nyinyi wenyewe mko watemwe. FARDC ndio inawadesarme. FARDC ndio inakuwa na ule uchunguzi mkubwa wa kujua kama huyu alikuwa anashikilia silaha kinyume na sheria na huyu anaweza kuwa hivi. Sasa FARDC inatuletea wale watu sababu ewe imekusha kufanya tayari ile kazi na inatuletea wao na naileta na masilaha ambazo wale watu walikuwa nazo. Sasa wewe utakuja kutuambia kama tumeenda kuchukua watu ambao hawashiki silaha. Tulitembelea magrupe za arme wakati tuko naenda nazisensibiliser, tumeona watu. Hakuna mtu anaweza kutudanganya sisi hapa antene ya Uvira, Fizi, Mwenga, sababu tunaelewa hii context ya vita hapa.
Iyambaleto DC tumewasogelea wapiganaji hao 15 waliojiripoti kuwauliza nini haswa kimewasukuma kutoka. Wamejibu.
Kwa majina naitwa Penina Wisoba, nilikuwa katika kundi ya Toronto.
Kwa nini umetoka?
Nilishindwa na nimechoka, tulikuwa tunakula yenye havistahili, ndio tukaamua tutoke.
Wewe ulikuwa unaweza kabisa kupiga bunduki.
Ndio nilikuwa wengi.
Mimi Charles Paluku nilikuwa kiongozi wa Maimai grupe ya Kutumba Toronto. Zaidi nilianzia ngambo za Lulenge nikateremukia mpaka Lweba. Mimi nilikuwa na vijana 14, wote niko nabo hapa.
Kwa nini mlipenda kutoka?
Sie tulichoka na maisha ya mpori sana, na hata tukasikia habari ya rais ikatufurahisha, ndio tunaona wanatupokea vizuri sana juu ni serikali haiwezi tukupokea ubaya pana. Ujumbe bakamate imani jinsi serikali inasema, nabo batoke tuikae limoya bote inji.
Umefanya miaka ngapi wewe porini?
Mie porini nifanya miaka 23, hakuna kitu, nilienda bure nikarudia tu.
Umefaidika nini? Hakuna.
Kwa jina najulikana kwa Etwe Tungana. Tulikuwa naishi mpori, kule mpori tuliona tuisha choka, njo tukaona tutoke. Niliona nitoke.
Wewe ulikuwa ni askari au ulikuwa mke wa askari kule porini?
Mimi sikukuwa mkuu wa askari. Tulipokelewa vizuri na tulifika salama.
Katika ukurasa huo huo ni kwamba akida mkuu wa vikosi vya Wamaimai Biloze Bishambuke wa kiongozi wa zamani Ilunga Rusesema amejiripoti pia Jumamosi hii mapema. Amepokewa na vikosi vya kiukanda vya Afrika Mashariki katika kijiji cha Masangu tarafani Uvira mashariki mwa DR Congo. Vikosi vya East Africa Community katika misitu ya Kivu Kusini vinaendelea kuwindana na makundi yanayomiliki silaha na kufanya mengi kati ya makundi hayo kuanza kutafuta njia ya kujiripoti. Uvira. Wakimbizi wa ndani wapatikanao Bijombo waitaka tume ya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MONUSCO kutokufunga milango yake kijijini humo. Kulingana na shirika la raia Sosiko RDC, ni zaidi ya wakimbizi 16,000 wanaopatikana misituni humo wakihofia usalama wao. Wakimbizi hao wanadhani kuwa MONUSCO watakapoondoka watazidi kushambuliwa na makundi yanayomiliki silaha. Mnamo tarehe 9, MONUSCO na wakuu wa kiserikali, mashirika ya kirahia na wanaharakati wa amani na wa haki za binadamu walifanya ziara pa Bijombo kujionea hali halisi. Bwi Jean Kelvin, mkuu wa Sosiko, anaongea.
MONUSCO ibaki kwanza pour que iendelee kuwasaidia. Bijombo unakuta mukimbizi akishakuwa blessé ubie mutu kaza wa kaza, hata même élément FARDC kishakuwa blessé kutoka Bijombo mpaka Uvira anamaliza 2 jours à 3 jours, mais avec MONUSCO ni 30 à 25 minutes.
Diwani wa tarafa la Uvira Bisango Malenga alipohojiwa na Iyambaleto DC kuhusu swala hilo amejibu.
FARDC nakuwa pale, tuliwaomba wa faire confiance ku armée yetu, njo yenye tuko nayo, watumike nayo, wawe na partenariat mzuri na ile armée yetu.
Bijombo ni kijiji cha usultani wa Bavira. Romelenge ni mwami wa Bavira anasema.
Na exhorter ma service ya sécurité kufanya kazi yao.
pia na population kuvivre en liberté, en égalité et en fraternité sous réserve na maloi za nchi yetu.
Unaendelea kuifuata taarifa ya habari ya Kiswahili toka Iyamba Letu DC. Goma. Muungano wa mashirika ya kirahia ya Kivu Kusini na Kaskazini yaungana kukagua kazi za majeshi ya Kenya na Uganda katika Kivu Kaskazini. Katika tangazo lao wametoa onyo kwa East Africa Community kuwa zikipita tarehe 15 Januari bila vikosi vya kiukanda kushambulia M23, mashirika ya kirahia yataanzisha migomo baridi na maandamano ya kufukuza vikosi hivyo. Mario ni mwenyekiti wa shirika la rahia mjini Goma, anazungumza.
Sisi kama shirika la raia tumeona ya kwamba mission ya EAC inaanza nayo kama itakuwa mrefu, kama itakuwa kama hiyo ya MONUSCO, na gisi tumeanza kukimbiza MONUSCO hapa, tunawaza kama hiyo mission ya EAC ilikuwa mission ya kufika kusaidia jeshi ya Kongo kupiga waasi wote wa M23 na hata wengine wale wa ADF huku juu kwenye Beni, ili watu warudie ndani ya migini zao, ili watu warudie ndani ya makazi yao, kwa sababu watu wengi wamekimbia migini, wakikuwa pa Nyiragongo, wakikuwa Goma, wengine wakikuwa Kanyabayonga, Kirumba, wengine ngambo ya Tongo. Tumeona ya kwamba eneo zote zilizodhibitiwa na M23 watu wanapigwa, watu wanauawa, chakula ya watu imeibwa ndani ya mashamba na ikauzishwa. Na hata kama EAC inasema M23 imetoka kwenye Kibumba, lakini tunawaona pembeni pembeni huko ngambo ya Rwanda wakikuwa tu huko. Wanasema wametoka kwenye Rumangabo, lakini wanashuka pale Katale kwenye bureau administratif wakitia base pale. Sisi tunajiuliza, kuondoka ni kuondoka kwenye barabara kubwa, wala kuondoka ni kurudi kwenye walikuwa? Sisi kama shirika la raia tunafata sana tangazo ya Luanda yenye inasema tarehe 15 M23 ikuwe imerudia huko Sabinyo na njia zikuwe wazi, watu warudie. Na ndiyo maana sisi tunaoga ya kwamba EAC inakuya kuzunguruka tu kwenye Goma, kulala kwenye mahoteli nzuri nzuri, lakini tunapenda kama tarehe 15 ya hii mwezi gisi communique ya Luanda nasema M23 ingali naendelea huko kwenye Bwito, inaendelea huko kwenye Kibirizi, wapigwe, wafungue vita nao, kwa sababu watakuwa hawakuheshimia hiyo tangazo. Na tunaomba kwa government yetu, kama mazungumzo yanashindikana, hebu tupigane basi, kwa sababu population imeteseka sana, wamekimbia, hakuna masomo, hakuna tena kazi, njia hakuna. Tunawaza kama nchi inapaswa jigombania, hata kama tunapaswa kuomba msaada ya watu wengine ukiwa tusaidie. Sisi shirika la raia tunaomba kwa population yote tukue nguvu, tusiogope. Na wakati siku 15 itaenea kama M23 ingali, sisi tutaanza ma manifestation ya kuonesha government yetu, ya kuonesha EAC, ya kuonesha MONUSCO kama imeshindwa. Na sisi tutaomba government yetu itie juu chini vikosi, vyombo ili kupiga M23, kumtosha kwenye amekuwa fasi yote na kurejesha tena amani na autorite ya leta, na watu warudie tena ndani ya migini yao, wafanye kazi, walime, wasome na tuanze tena ujenzi. Tunawaza kama government yetu imefungwa sana na mapolitiki za nje, mapolitiki ya Marekani, mapolitiki ya Ulaya, lakini tunawaza kama imekuwa mingi, tumeteseka. Jeshi yetu inapaswa ikatulinda Na kufanya vita. Sisi raia na shirika la raia tutakuwa nyuma yao kisha siku 15 kama M23 haitoke na kama EAC haisaidie FARDC kudhibiti hizo nafasi yote mingine yote inayodhibitiwa na nini na M23.
Veranda Mutsanga ni vuguvugu la wananchi linalofuatilia kazi za vikosi vya East Africa Community. Patrick Rikipaluku ni mratibu wa Veranda Mutsanga.
Unajua, wakongomani wote wanakuwa kwenye huzuni kwa kuona kwa sasa jeshi letu la FARDC, government yetu ya Congo, hakuna yale ambayo wanafanya juu chini ili tuweze kuona kwamba hii vita ambayo Rwanda inakuwa ikitupiganisha kupitia M23 iweze kuisha. Na tunaona majeshi wanakuwa wengi huko Goma, Nyiragongo na Masisi, majeshi wanakuwa wengi, na tunaona tena kunaongezeka EAC, majeshi ya Kenya huko, na tunajiuliza hao watu wanakuja kufanya nini? Miezi kadhaa inapita, hakuna yale wanafanya. Wanasema tayari wamesha kupigana na adui ili waweze kukamata vijiji ambavyo vinapatikana mikononi mwa M23. Na hii ni jambo ya huzuni, na EAC tunakuwa tukikondane tukilaumu kwa sababu tunaona wanakuya fanya kazi kama vile wao pia ni MONUSCO, wanakuya wananja créer ma zone tampon ambayo tunakataa na tunasema wao hatukuwa, government ya Congo haikuwaita ili waweze kukuya waseme wanakuya fanya mazone tampon, yani Rwanda inakuwa ngambo ya Rutshuru na Nyiragongo sehemu moya na Kongo inabakia na mahali ingine. Hiyo jambo tunakataa, na ndio maana kwa njia hii tarehe 15 hii ijayo hii hapa ya Januari, kisha hiyo tarehe tutaanza maandamano mahali pote kuanzia Goma na mahali pote, na wakongomani wote tunawaalika waweze kufanya maandamano, kwa sababu tunaona nchi yetu inakuwa ikiporwa na hakuna jeshi letu na government yetu iko naona tu, wanakuwa kama vile wao ni wa complice, na ndio maana tunasema sisi hatutaitika, hatuwezi itika hii plan ya balkanisation ambayo tunaona kwamba na hawa watu ambao ni wa EAC, majeshi ya EAC na Kenya wanakuwa wakisapoti, na kwa sababu wanakuwa wakifanya hiyo wanaita collaboration hapo Kibumba, M23 na majeshi ya Kenya wanakuwa wakikaa tayari hapo pamoja, hapo Rumangabo wanakuwa wakikaa pamoja na adui. Na tunasema je, hao watu tangu walifika walituambia kwamba wiko napanga mipango, lakini mipango yao tunakutana kwamba ni kudistraire wakongomani, na ndio maana tunasema hatuta tena itika hii mambo ambayo wanaita distraction, wanakia tufanyizia distraction kama vile MONUSCO ilifanya. Na ndio wana woga wetu ni kwamba tunakutana kwamba hawa majeshi wa Kenya wa EAC wote ambao wanakuwa huku wanakuya kutudistraire kwa sababu wako wanazungumuza na majeshi ya Rwanda na ambako wanapatikana pamoja huko Rutshuru, na inakuwa kwamba wao wanakuwa katika feti, wanakuwa kama wao ni wandugu walikuya changia kwa ugawanyo wa nchi ya Kongo, na hiyo cohabitation yao, collaboration yao, ndio wakongomani wote wanakuwa wakishangaa na wakihuzunika, na njoo oga yetu hii tunaona kwamba wanakuwa kama hawakuya saidia Kongo, ila waliweza kukuya kwa mpango yao wengine. Ndio maana tunatoa ujumbe kwa wakongomani wote, makongomani wote kuanzia Goma, jimbo yote ya Nord Kivu, Sud Kivu, Ituri na kokote nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tuanze maandamano kwa njia tarehe 15 kuenda hapo mbele, tuanze maandamano mahali pote, kwa sababu hii nchi hii mambo ambayo inapitikana huku haiko mambo ya Nord Kivu, haiko mambo ya Sud Kivu, haiko mambo, ni mambo ya nchi yote. Na hii tukiona kwamba kama serikali yetu haifanyi kitu, wakongomani wiko tayari, lakini viongozi hawawezi kuwapatia ruhusa na vifaa kadhaa ili waweze kupigana hii vita na waweze kurudisha wakongomani ambao ni wakimbizi sasa mapori na hapa mjini Goma waweze kurudia kwao. Hakuna espoir, na ndio maana tunasema wakongomani wote tunawaalika, wakati tunapanga maandamano, watu wote tukamate tuingie katika maandamano hiyo popote mashariki ya kidemokrasia ya Kongo na nchini kote DRC, ili tuweze kuambia serikali ya Kongo na President Felix Tshisekedi kwamba tunachoka.
Kwa nini anabaki kimya? Kwa nini hawafanyi juu chini ili waweze kupiga adui, waweze kukimbiza Mnyarwanda na Wakongomani waweze kurudia tena wafanye kazi zao na waishi kwa amani? Mambo ya ukimbizi hatuna yachoka. Mara ngapi Wakongomani watakuwa wakimbizi katika nchi yao kwa sababu tu viongozi hawana nia njema ya kuweza kudefendre nchi yetu. Sisi tuko tayari na ndio maana tunaalika Wakongomani wote kuanzia tarehe 15. Kwa kweli, kwa njia hapo tutaanza panga maandamano mahali pote ili tuweze kusema tuna denonse hii lethargie ambao wanasema kwa lugha kimbombo ya serikali yetu. Tunasema hii majeshi ya EAC tunaikataa, kama hawatapigana watoke nchini kwetu DRC, warudi kwao, kwa sababu wao wanaonekana wanakuya wanakiendelesha plan ya balkanisation ambako MONUSCO ndio alianza na wameshindwa, sasa wanakuya saidiana na hii tunakatala, na ndio maana wakongomani wote tunawaalika kulamuka na kupaza sauti, kuambia serikali ya Kongo, kuambia Umoja wa Mataifa, kuambia watu wote duniani kwamba sisi wakongomani tunakataa hii uzembe wa serikali ya Kongo na Felix Tshisekedi ambayo haisaidie nchi kwa kitu. Tunakuwa tukingoja wale waweze kuambia majeshi yetu wapigane, hiyo walanse ma operation offensive, na tusikie kwamba kesho Kibumba inakamatiwa, raia wa Kibumba wanarudia, kesho Rutshuru kiwanja inakamatiwa, raia wanarudia, Rwindi, Bunagana na mahali pote ambako kunakuwa fasi ambako kunakuwa ma insécurité, usalama irudie na wakongomani wakule waishi, kwa sababu watu wanakuwa sa vile manyama, wanakuwa wa esclave ndani ya nchi yao, mahali ambao vitendo vya unyama ambako M23 inatendea wakongomani mahali pa Rutshuru huko ni mambo ya huzuni sana, na viongozi wanaona na Umoja wa Mataifa wanaona, inakuwa kama wao ni vipofu, japokuwa wanajua na wako naona mambo yale, ni kusema wanakuwa wa complice, ni mpango yao, na tunadenonse hiyo mpango na tutaendelea maandamano ili tuweze kuambia tunachoka na wakongomani wiko tayari kwa yote, ili kwa kuweza kuimpose amani iweze kurudi na usalama, ili wakongomani waweze kuishi maisha yao ya kawaida mashariki kote mwa kidemokrasia ya Kongo na Kongo yote ambako wakongomani wanapatikana.
Nemba. Jeshi la Taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limefaulu kumkamata jambazi sugu aliyezuru usalama wa raia Panemba huko Ubwari ni tarafani Fizi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni siku ya Alhamisi Januari 12 alipotambulishwa mbele ya waandishi wa habari mjini Baraka. Chonwe. Mchungaji mmoja wa kanisa la Methodisti Huru ameuliwa na watu wasiojulikana bado usiku wa Ijumaa kucha Jumamosi hii ya Januari 14. Mkambwa Mbelechi Simo mwenye umri wa miaka 50 amekutwa nyumbani mwake tayari amepumzika na kupigwa risasi kichwani baada ya majambazi kumuita kwa sauti naye kutoka nje, vyanzo vya kiusalama vimejulisha. Vitengo vya kiserikali viliamuru kuanzishwa kwa uchunguzi wa kina ili kubaini wahalifu. Ndugu wa familia wamefahamisha vyombo vya habari kuto kujua mpaka sasa sababu ya kifo hicho na wahalifu. Hatimaye ni Ituri. Na uko Ituri ni kwamba waasi wa Codeco wamewaua wavuvi 11 wakiwemo wanawake wawili Ijumaa Januari 13 katika ziwa Albert kijijini Gbagvi usultani wa Bahema Banywagi tarafani Djugu mkoa wa Ituri. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari ya Kiswahili toka Iyambaleto DC. Kwa niaba ya fundi wangu wa mitambo Kamba Mbili Tony na mkaguzi wa chumba cha habari Pasta Mmela, mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William. Tukutane panapo majaliwa.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba letu.